Naomba na nakuomba tena, tafadhali niacheni na maisha yangu. Kama mmegundua mimi nakufa karibuni karibuni, niambieni. Naomba mniache na maisha yangu. Mimi nimechukua ng'ombe kwa Mkolosai, sijachukua ng'ombe kwako wewe. Mama, umeona hawa? Je, uko tayari tutoe dumeru?
Eh? Tunatoaje?
Funga kibwebwe. Funga mkuji mwanajeshi wangu. Hapa vita vita tu. Nyanyuka hapo, chukua upanga wangu kabisa hapo.
Mimi wala sijaja hapa kiugomvi kabisa. Ila nimekuja tu kuambia. Nitaenda kwa bwana Mkolosai kumwambia aijie hiyo ng'ombe. Ila kama msipompatia mtazua ugomvi mkubwa kati ya nyie na mimi hapa.
Ongea mkuu wa majeshi. Hebu mwambie labda atakusikia, labda mimi labda nisikii.
Wewe bwana Mkuza wewe. Nenda kwa Mkolosai huko ndo kamgombeze gombeze. Hapa tupo kwetu. Tukutia mwizi sio muda.
Ugomvi mnaopanda muweze kuuvuna.
Wangu, chokonoa sikio linyogo hili. Yaani nasikia ni huko sikio ninanitia mapembe na naona maana nasikia kama kamdudu.
Bwana Kisofa, unachokipanda utakivuna. Ninataka ng'ombe wangu. Tofauti na hapo, ugomvi mimi na wewe utaanza kuanzia sasa hivi.
Wangu, hii vita mpya hii. Hii ni vita mpya. Twende ndani. Twende kwa mwenyekiti.
Nilimwazima kwa ajili ya kupanda. Bwana Kisofa kachukua wote. Nikaona Kisofa kwa nini amechukua ng'ombe zangu? Katokea ule ugomvi, nikampata hadi shambani kwake. Kilichotokea matokeo yake bwana Kisofa na mke wake wakanishambulia. Wakanipiga. Nikapotezea. Wao hao hao ndo wakaenda kwa mwenyekiti kushtaki kwamba mimi nimewapiga. Nikaamua nimfuate bwana Nkuza nimueleze hali halisi ilivyo kwamba ng'ombe wake 1 2 3. Bwana Nkuza naye akatoka na shoka ndani ili anizuru, nikakimbia. Kwa hapa nilipo nipo kwenye utata. Bwana Kisofa anadai nimlipe shilingi milioni 1. Bwana Nkuza inatakiwa nimrudishie ng'ombe wake. Yaani kemba ninalana na ijawabile kemba gine nale dumo kuelelwa mzee aonale na kele la kwa moja wala mbili na koma na kagose gose mzee.
Yaani ndugu yangu ulivyoanza kuniambia tu hayo matatizo. Yaani ulivyoanza kunielezea nikajua fika moja kwa moja ni matatizo yule mchumba wako yule Feti.
Bora umenikumbusha na hapo. Yaani masuala ya mpenzi wangu Feti ndo mabaya kabisa. Tena najuta kwa nini niliuza shamba. Kwa sababu asingekuwa Feti, hata ili shamba langu nisingeuza. Hata huu tata na migogoro ya milioni 1, sijui ng'ombe wake wa bwana Nkuza, yote asingetokea. Lakini hii yote kwa sababu ya Feti. Feti naye bwana nilimtafuta kama ulivyoniambia kipindi kile kwamba nimtafute Feti niongee naye. Nimeongea naye, alichodai yeye hana mahusiano na Kazungu, hana mimba ya Kazungu na hana muda wa kuolewa. Na mbaya zaidi hanitaki.
Mkuza, habari asubuhi.
Hakuna cha habari ya asubuhi hapa. We Maganga wewe.
Naam.
Maganga cha pombe.
Naam.
Utakuponza huo mdomo. Aliyekwambia ukamwambie kwamba mwenyekiti mimi naishi na mjomba wake nani?
Maskini ya Mungu, tajiri wa shetani. Haki ya Mungu sijamwambia. Hivi unajua nani huyu? Huyu Mkuza, eti Mkuza. Mwenyekiti, shetani yule. Usimruhusu aingilie kati uhusiano wangu mimi na wewe. Mimi na wewe ni marafiki. Yule ana roho mbaya yule. Yaani hapo unavyoona mimi hapa Mkuza. Haki ya Mungu nimeuza mbuzi yao watano. Yaani hapa nina hela nilikuwa nakufuata twende tukanywe pombe. Yaani tuwewe chaka hii.
Kwa hiyo unaniambia mimi wewe ndo kaninywesha wewe?
Eh baba.
Kwa hiyo unazidi kunidharau. Nisikilize.
Naam.
Sawa.
Kauli yake ya mwisho alichoniambia, nene nalekabi nalekaguhe. Ndio hicho tu alichoniambia. Nalekabi nalekaguhe. Kwa hiyo hana muda na mimi, nifate mambo yangu.
Ndugu yangu, unajua ndugu yangu Mkolosai unafeli kitu hichi kimoja. Siku zote ukienda kuomba mboga uwe na ya kwako iliyochacha, ili ukikosa kule unakoenda kuomba uje kulia ile iliyochacha. Ila pole sana. Lakini Pamoja na hayo yote uliyopitia, ulishindwa hata kuja kwa ndugu yako kuniambia bwana ye Lutoso, kuna hiki kuna hiki kuna hiki. Mimi nikakusaidia kwa sababu nilikuwa na fedha. Kale ka akiba nilivyoona hakana kazi, watu wametangaza ardhi, nikaona ardhi ni muhimu, nikaenda kuwekeza. Sasa nakusaidiaje?
Sawa bwana Lutoso, ni kosa langu. Na kingine mimi ambayo niliwaza, bwana Nkuza ndo msaada wangu mkubwa kwenye hiki kijiji cha Malenge.
Nitakuja nikukate kate vipande mwili wako mzima. Sawa?
Sawa.
Sitaki dharau.
Haki ya Mungu sina dharau.
Sijui umenielewa?
Ndio baba.
Umenielewa?
Ndio baba.
Umenielewa?
Ndio baba. Mungu wangu simama na mimi baba.
Kuja nikuue. Sawa?
Naam.
Nitafanyaje? Nitafanyaje? Nitafanyaje?
Utaniua.
Wewe.
Naam. Mkuza baba, muogope Mungu hivi.
Wewe muogope Mungu? Si unalewa kila siku wewe?
Naam.
Nitakuua.
Naam.
Nyanyuka uende. Nyanyuka.
Mfalme mniokoe huku. Wanataka wanibake.
Kama unavyofahamu, bwana Nkuza ni mtu ambaye anatoa mkopo kwenye kijiji cha Malenge. Kwa mimi baada ya kupata ile mauzauza mazongezonge nini, nikaona bwana Nkuza ndo msaada wangu mkubwa, ndo nikamfuata. Sikuwaza kabisa kwamba na wewe unaweza kuwa msaada wangu. Nisamee, lakini haujachelewa kaka. Lutoso, kama utakuwa na balance shilingi ya milioni 2 unaweza ukanisaidia nitoe jamu ya Kisofa na nitoe hii jamu ya bwana Nkuza kuhusu ng'ombe wake. Pale nitabaki na amani. Na swala la Feti, mi Feti nampenda. Nampenda. Nipo tayari kwa nguvu yeyote, hata kwa dawa. Nolo wabologi mzee na kulogo Feti abize wane. Kwa sababu siwezi kukubali nipitie changamoto yote kwa sababu yake yeye Feti, halafu nije nimwache simple simple. Hiyo kwangu haipo. Noro wawogota, noro wakuloga, wangwa goko wa mitumba hobo na kumikongo, nitatumia ili mradi Feti awe wangu na swala Feti litimie.
Mume wangu, nimemleta mke mkubwa.
Sawa, tupishe kidogo tuongee. Nimekuita hapa, nahitaji kukuuliza, na maswali yangu nitakayokuuliza, ikiwa ndiyo ujibu ndivyo, ikiwa sivyo ujibu hapana. Ulifika kwenye eneo ambalo nalofanyia matambiko yangu?
Ndiyo mume wangu.
Na ukachukua tunguri yangu pamoja na ile pembe ambayo naitumia katika matambiko yangu, si ndivyo?
Ndiyo mume wangu.
Na umepepeleka wapi? Hauna jibu. Wewe ndo mke ambaye nikikutegemea, na wewe ndio ulikuwa unaongoza wote wenzio hawa. Nilikuamini, na ikiwa kama wewe ndio umetangulia katika ndoa yangu, nikategemea utaheshimu ndoa yako na uwe mtetezi wa ndoa yako, lakini wewe ndio umekuwa wa kwanza kunigeuka. Hivyo basi, nenda kapumzike ndani, usubiri kutumikia adhabu yako.
Lakini jambo ambalo niko nayo kubwa kwenye maisha yangu nimtoe bwana Nkuza, nimtoe bwana Kisofa. Nikishawatoa tu wale, narudi kwenye msingi wa Feti. Feti hakunikataa, so ndo amemaliza. Mwanamke sawa kukukataa, kuna muda ukimpa maneno matamu anafikiria mara 20 20. Lutoso, naomba unisaidie kwenye hili. Natamani Feti awe mama watoto wangu, nizae mtoto nimuite Janet kutoka kwenye tumbo la Feti. Na kuomba kaka.
Sasa mimi niseme kitu kimoja bwana Mkolosai. Kwanza wewe una moyo sana. Huyo bwana Mkuza unayemzungumzia wewe, yule bwana ana roho mbaya yule.
Yaani rangi yake pamoja na roho yake vinafanana. Hivi mtu mwenye akili timamu, mwanamke umuoe mwenyewe, uende ukamzike, bado huyo mtu umemsogelea? Ah, mimi yule bwana hamna. Sema akijaribika kitu. Kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha kilimo na unajua, na nimetoka kwenda kuandaa mashamba hivi unavyoniona. Nataka nikawafuate wale watu wale ambao wanalima wakanisaidie kulima kule. Ile shamba langu la bondeni nitaenda kulima mwenyewe taratibu taratibu ili huku liende fast. Niwahi muda wa mazao huu. Jioni nikaweke mipango yangu sawa, nitakuja nyumbani kwako. Nitakachojaliwa nitakusaidia.
Sawa. Waweja mzee Mwanigondo. Waweja sana mzee Mpuza kwa kunisaidia.
Mimi niseme pole sana kwa yote uliyoyapitia. Nilitamani hata nikushike, lakini mume wetu alituzuia. Nakupa pole sana.
Asante Mwaya. Mimi namshukuru tu Mungu nimepona. Maana sijui hata kwamba ulikuwa ni ugonjwa gani. Nilikuwa siwezi kujitikisa, kuongea. Japo nilikuwa natamani kuwasemesha. Nimegundua huyu mwanaume ana roho mbaya sana. Nilikuwa na mpango wa kutoroka. Sasa nimegaili. Au wewe mwenzangu umeridhika na haya maisha ya ndoa?
Mimi hapo naweza nikakwambia kitu kimoja. Niwe nimeridhika, sijalizika, siwezi nikaondoka. Sababu naweza nikaondoka, naweza nikafia hata njiani. Maana matukio kama haya yanavyotisha, wewe unaweza ukaondoka.
Kwanza tuachane naye. Sije tukayazoa mengine huko. Tuondoke.
Mzima huo mziki Bwana Maganga.
Ah, amna shida, amna shida. Msukuma nakwambia I'm listening you. Let's go my man.
Nimezikuta taarifa zako kwa dada yangu kuwa ulikuwa unanitafuta. Vipi? Ulikuwa na shida gani?
Ah. Yaani mimi nikuja pale nyumbani kwenu pale, nilikuwa na shida na wewe. Shida hiyo, shida moja. Nitaka nikuchukue bwana Majengo Sokoni Music nikakupigishe mnyweso. Yaani ukalewe uwe chakali, ukae kiaskari. So unaona mimi nilivyong'aa, oh nimewaka basi.
Ah, Bwana Maganga. Mimi huwa situmii pombe.
Utumii pombe? Basi hela zangu huwezi ukazila.
Mke wa pili amepatwa na nini huyu?
Alikuwa anaongea na mume wetu. Baada ya hapo amerudi akiwa na hali hiyo.
Mke mkubwa, umepatwa na nini wewe?
Siwezi kuambia chochote kwa sasa. Naombeni mniache kidogo, nitawaambia baadaye.
Au kuna kitu umemkosea mume wetu?
Jamani, tuachaneni na haya maongezi, maana mume wetu akitokea hapa atajua tunamteta.
Eh.
Mke mkubwa, kama utakuwa umemkosea mume wetu, kuwa jasiri, kamuombe msamaha.
Mwenzio nimeuza mbuzi hizo, mbuzi moja. Yaani hizo mbuzi nimeuza kapata hela nyingi kweli yani. Nilikuwa nataka tukazitumie zote. Pombe, wewe ushasema unywe pombe, wewe utakuwa sio rafiki yangu wewe.
Mbona kulikoni? Umechafuka hivyo vipi?
Ah, utafikia hapo.
Ah, utafikia mwenyewe hapo.
Ushaanza kiburi. Yaani wewe mwanangu wewe wagula kiburi. Waga shindwa kutathmini. Msichana si msichana, mrembo si mrembo, beautiful boy sio beautiful boy. Afu ache ujinga wewe. Nani atafikia?
Aya, sikia, ushasema imepauka eh? Ah, wazungumzia hapa. Yaani hapo nilikuwa napigana na Mkuza.
Ah, shangazi, nilikuwa nimekaa zangu pale. Sasa baada ya kukuona nikasema basi kuna haja ya kukukimbilia, lakini kuna swala nataka nikuulize. Hivi Gaidi yupo?
Gaidi? Gaidi ndio nani?
Si huyu mume wenu?
Yule haitwi Gaidi, yule ni Kilonga.
Ah, mjomba Kilonga yupo ndani?
Hayupo, alienda hivi.
Ah, sawa. Na wewe unaenda wapi shangazi?
Naenda kule uani.
Ah, sawa.
Ana jema kitu kidogo tu anataka sifa, ukimpa heshima apokei anaitupa. Utemi kwake kilema, alichozaliwa nacho amekosa